Vyombo vya ulinzi na usalama viliandaliwa, waliambiwa mapema wajiandae kuzuia vurugu yote itakayotokea. Polisi waliambiwa wajiandae, na hata jeshi waliambiwa. Hii ina hatari kubwa sana. Mchakato wa uchaguzi imekuwa kama hali ya hatari, kama mnajiandaa, kuna hali ya hatari, unaandaa vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama, ukichukua polisi. Kwanza nianze na jeshi. Ni muhimu tusiingize jeshi la wananchi katika mambo ya kisiasa. Ni muhimu sana. Jeshi letu tangu lianzishwe limefanya kazi nzuri sana, na naweza kusema kwa sasa hivi katika nchi yetu, kama kuna taasisi ambayo inafanya kazi kwa uaminifu kwa nchi hii, kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni jeshi la ulinzi. Ndiyo taasisi peke yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako, hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu.